Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
O to the fucking G. Motherfucker, you go let them see the fucking name, nigga. That's the name right there, nigga. Niggas talking about, man. What you fuck you talking about?
Bwana, mapema siku ya jana asubuhi niliwasogezea story kuhusiana na kile ambacho kinaenda kufanyika nchini Nigeria, Lagos, Nigeria, na moja ya mambo makubwa zaidi ambayo yalikuwa yanaenda ku happen ilikuwa ni tuzo za kuwatafuta wanamuziki bora katika vipengele mbalimbali ambavyo kila mmoja kwa namna ambavyo alikuwa amejipatia nafasi ya kuweza kuwa mshiriki, basi aliweza kuhusishwa na kuweza kupatiwa hiyo nafasi ya kuwa mshiriki kwenye kipengele chake husika. Nchini Kenya walifanikiwa kumpata KHALIGRAPH JONES akiwa ni Best Hip Hop Africa, ambaye alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mwanamuziki bora zaidi wa hip hop Africa, na kutokea nchini Kenya Sound City MVP wakawa wamemteua KHALIGRAPH JONES kama moja kati ya watu ambao inabidi wakae pale. Sasa moja ya vitu vikubwa zaidi ambavyo KHALIGRAPH JONES aliviandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, aliambia watu kutokea Kenya, akawaambia, "Tomorrow it's going down baby, thank you. Last year we didn't get it. Let's see if things are gonna be different this time around." Akasema hashtag respect the OG. Akawa amemaliza hivyo. Lakini MVP Sound City Awards 2020 waliandika "Vote for KHALIGRAPH JONES from Kenya, a best hip hop in Africa", na kisha wakawa wamemaliza hivyo, wakawa wameelekeza namna ambavyo mtu anaweza akapiga kura, wakasema to vote so go, wakataja website yao ambayo ndio inayotumika kwenye kupigia kura watu ambao wanakuwa wamechaguliwa na kuingizwa kwenye hicho kipengele husika cha kutafuta nani ambaye ni rapa bora zaidi Afrika, na kura zikawa zimemdondokea KHALIGRAPH JONES. Jana bwana, majira fulani hivi ya usiku, KHALIGRAPH JONES aliweza kupiga picha akiwa Lagos, Nigeria, akawa amesema, "Just touched down, Lagos is gonna be my second home and the Nigerians people them show love always, and they always show love to KHALIGRAPH JONES." Na majira yalivyokuwa yanazidi kuyoyoma, KHALIGRAPH JONES alipata airtime ya kuweza kuitwa kwenye stage na akasema, "East African Hip Hop, we back on the top, no time to sleep now, we finally made it." Yani aliweza kushinda na kuibuka mwana hip hop bora zaidi Afrika kutokea nchini Kenya na kwenye industry ya hip hop duniani kote. So akawa amepatiwa hiyo tuzo, ameibuka kama mshindi mwana hip hop bora zaidi wa tuzo za MVP Awards kutokea nchini Kenya na Afrika Mashariki, lakini pia Afrika nzima. So congratulations to KHALIGRAPH JONES. Hongera sana kwa Wakenya kwa sababu tayari mmeweza kupelekwa kwenye mataifa mengine chini ya usimamizi wa mziki wa KHALIGRAPH. E bwana, hiyo ndo story kamili ambayo ina trend right now na ndani ya HB Media has_billion inaisukuma kwako live ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya KHALIGRAPH JONES. I'm out.
O to the fucking G. Motherfucker, you go let them see the fucking name, nigga. That's the name right there, nigga. Niggas talking about, man. What you fuck you talking about?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.